Sina mtu mwingine wa kumlilia isipokuwa ni wewe rais. Wewe Bwana Ruto ndo wewe twakulilia na twakujua wewe uliahidi kusaidia hasla, sisi ni zaidi ya hasla huko Lamu. Halafu kuhusu convoy, sisi tulikwenda kuzungumza na regional commissioner wakati mmoja na akatusikiza na akaja wito na akaiondosha convoy, lakini sasa tumebakishwa, tumewatiwa kitu zaidi ya convoy. Magari hayana ruhusa kusafiri usiku, sijui kwa nini. Tukifika Sabaki pale ni zilzala, mtu mzima, mwanamke, kijana, watu wote shuka chini, ID card mkononi, mzigo wako mkononi, gari ya mbio isonge mbele, kisa mutembee kwa miguu nyinyi mpaka kuifuatia ile gari. Mi sijui kama hizi ni mambo ni sabotage yafanyiwa serikali yetu au serikali ndio yatufanyia. Kisha utaogopa pale hata kuzungumza nao wale askari wako pale, wamejificha, wamevaa ninja, huwajui ni magaidi, huwajui ni askari, huwajui ni kitu gani ha?
Hata namba
Namba pia zile za polisi au za GSU au za KDF hawana, hawaoneshi, hakuna namba kwenye uniform yao. Ni watu wanakuja sura za kijambazi tu. Wanavaa maninja na kushtua watu, shuka, teremka, beba mzigo wako, shika ID card mkononi. Wanaume wanawasachi wanawake, wanawatia mikono sehemu ambazo hazifai kutiwa mikono. Bwana Ruto, twadhalilishwa. Lamu iko kwenye idhlali kubwa kupita kiasi.
Uliweza kushuhudia kisa kama hiko?
Mimi nimeshuhudia kisa kama hiko. Nimekuja natoka Lamu, niko na gari tena hizi za matatu shuttle, nimepanda. Kufika pale askari anakuja anambia, mzee teremka, mzee kisha teremka, shuka chini na ID yako mkononi. Nikamjibu askari, wewe umeniita mimi mzee, nikiwa mimi ni mzee, mbona unaniambia teremka? Niteremke kufanya nini? ID, kaambia ID hii hapa, ashuka chini. Mimi nikamkatalia bwana. Nikamwambia yule askari, mimi naitwa sishuki hapa. Wewe huna haki ya kuniambia mimi shuka hapa. Kama ni ID hii hapa, angalia. Akajaribu kuleta fujo sana, mwisho nikamfanya aone haya, nikamwambia wewe kijana, wewe hukuzaliwa huna baba. Mbona huheshimu wazee wa watu wengine? Mimi nakwambia ni mgonjwa, miguu yangu siwezi kutembea, wewe wanilazimisha shuka. Kwa nini unakuwa na tabia kama hii? Kisha hata sura zako mimi sikuoni wewe kama ni askari wa aina gani, ni KDF, ni GSU, ni polisi, ni AP, ni nani wewe? Mwisho wake namwambia dereva kwa mkono, kwa ishara ya mkono, enda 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 enda. Basi tukaondoka hapo. Lakini mateso niliyoyaona pale watu wakifanyiwa ni makubwa kupita kiasi, na ni watu wa Lamu, ni watu wa Tana River, ni watu wa kutoka North Eastern Province. Magari yote wasimamishwa pale, labda kwa kuwa hii ni sehemu ya Waislamu ndio labda tunadhalilishwa, labda dini ndio imetutongea sisi, kwa kuwa sisi ni Waislamu tuteswe. Lakini mimi najua Kenya ni nchi ya dini zote, Kenya ni nchi ya Waislamu, Kenya ni nchi ya Wakristo, Kenya ni nchi ya Hindus, Kenya ni nchi ya mapagan wasiokuwa na dini. Hii si nchi ya kufanyiwa mambo kama haya. Kwa hivyo mwito wangu mpaka sasa kwa rais, na sisi tunajipanga kama Lamu Foundation, na tutaomba appointment kuja kukuona personal rais, na tukuletee memorandum yetu, na inshallah utatusikiza.
Mimi kama Sheikh Muhammad Abdul Qadir, mwakilishi wa Lamu Foundation na CIPK, tuna matatizo Lamu mengi sana, na haya matatizo kuna vikao mbalimbali hufanywa, lakini kuwa solved ndio imekuwa ni shida, yani kusuluhishwa ndio imekuwa ni shida, ni changamoto. Lamu imekuwa kama ndio inaonekana ndicho kituo cha ugaidi na si ukweli wa mambo pia. Na yako matatizo, lakini pia namna ya kutatua, wale maofisa hawatumii busara zao, wale maofisa wanaotuma kule Lamu tugandamiza zaidi. Kwa mfano mwanzo pia namshukuru rais wetu Ruto, kuanzia aingia katika utawala wake ndio rais wa kwanza baada ya Moi kutuwekea vetting ya vitambulisho. Yeye ameondosha kwa muda wa takriban saa mwezi wa 4 ama wa 5 kama sijakosea, na imekuwa very smooth watoto ku process kupata ID, lakini kupata zile ID zenyewe ndio changamoto kurudi. Utajaza fomu, utatukuliwa picha, utatukuliwa finga, lakini kurudi zile ID itatukua miaka mpaka kurudi. Lingine letu ni kwamba masala ya Lamu County, hususan Lamu East, ni mambo mengi ya kusikitisha, na kuna mambo mengi mwananchi hapasa apewe nafasi yake, na hususan kwenye hii katiba mpya ambayo iko 2010. Moja ni mahakama. Lamu East hakuna mahakama hata moja, na ikizidi haenda mobile court kwa mwezi mara moja ambayo haitoshi.
Na lingine kwamba barabara ya kwenda Kiunga hakuna kabisa, hata hiyo rough road hakuna. Watu lalamika kwamba wataka tarmac, wataka lami, lakini hata hiyo rough road pia haipitiki. Na usafiri wa bahari ni ghali kupindukia, takriban kutoka Amu mpaka Kiunga, tena sikwenda Kiunga Makoma mpaka Mkokoni ni takriban 40,000 mpaka 50,000. Kwa hivyo wananchi wa kawaida hawawezi kuafford. Na sasa hivi pia kuna matatizo mengine ambayo yanaendelea, hata Mheshimiwa Ruweida aliweza kutetea kuhusu masala ya Powerlight, Kenya Power. Hawana moto leo takriban siku 135 hawajapata moto. Kwa hivyo watu kama hawa KenGen iko kule na hawana moto, ni mambo kusikitisha sana, na wamelalamika mpaka kuna Hansard bungeni zimetolewa, licha ya kwamba mawaziri sasa yao wamefutwa, wamebadilishwa, kuna wengine ndio wako katika process ya vetting, lakini hata kabla ya hapo pia hakuna hata mtu mmoja ameweza kuchukua initiative. Lakini kubwa yule waziri anahusika wa energy kwa kusema mashini iko Mokowe, lakini iko Mokowe haijafika Kiunga. Hayo ni katika baadhi ya changamoto ya Lamu. Pia katika barabara zetu kuanzia after Mpeketoni attack 2014 mwezi wa Juni tarehe 15 hakujawahi magari kutembea usiku mpaka sasa, na ni jambo la kusikitisha sana. Mimi nasema hamna dharura ya kuzuia magari, dharura ni kutafuta wale maadui. Magari hayana hatia. Kwa hivyo kama kuna matatizo watafuta wale maadui watolewe ili magari yapite kama kawaida. Haitowezekana kwa kuna LAPSSET ambayo ni investment kubwa sana serikali imefanya takriban 60 billion mpaka sasa kwa mitumia kwa 3 bus, ambapo matarajio ya serikali ni kutengeneza basi 32, mpaka sasa wametengeza 3, bado 29 takriban. Haiwezi kuja development ikiwa barabara yenyewe hakuna. Sasa hivi hapo Gamba kulikuwa ye mafuriko yaliyopita wakati wa Disemba na wakati wa hii April kulikuwa kupitiki mpaka kwa Zidao ama mpaka kwa Mao. Sasa hivi kumewekwa temporary ya majiwe, lakini utaona gari languka sasa, languka sasa. Kwa hivyo yale matatizo yaliyoko Lamu County ni mengi kupita kiasi, na toshangaa hawa wakilishi wetu wote waliochaguliwa kuanzia MCA, ingawa kuna mambo mengine Gamba tunaweza kusema si Lamu ni Tana River, lakini kuna kitu inaitwa intergovernmental, waweza kuingiliana gavana wa Tana River na gavana wa Lamu na county commissioner wa Tana River na county commissioner wa Lamu, waweza kukaa wakasolve hii problem, kwa sababu eneo la Tana River lakini wanaotumia ni wakazi wa Lamu County. Kwa hivyo ni lazima watafute suluhisho. Lingine ni kwamba kuna mahala ndio imekuwa kero kubwa, mahala kunaitwa Sabaki na ni sehemu ya Kilifi County. Baada ya kutoka Malindi mbele tu kuna mto kidogo hapo river ambao huitwa Sabaki, na hapo ndo kuna mateso kupindukia, wanawake, mizigo, watu. Mimi nasema ni sawa tufanye ukaguzi kwa sababu ya usalama wetu wa taifa letu, lakini namna ya kufanyika haituridhishi. Twajua sisi ukienda katika SGR watu kaguliwa, ukienda airport ukaguliwa, lakini kuna mashini kwa ndio staarabu. Kama kuna boksi begi lako lapita kwa njia mzuri, inajulikana kama kuna kitu kibaya kitashikwa, kama kuna drugs, kama kuna silaha. Lakini hii Sabaki ni kama kutezana shere na kusumbuana, na zaidi mimi naona ni kutesana, kwa sababu hakuna kifaa chochote, na magari hupita usiku na malori hupakia magunia ya viazi, magunia ya makabichi. Hawawezi kufikia makabichi yote kuyateremsha, lakini mizigo katika mabasi huteremshwa yote, maboksi hupasuliwa. Na ukiangalia wale watoto ambao wamepewa haya majukumu ambao ni wale polisi wetu, pamoja na kuheshimu serikali, lakini wale waliopewa majukumu ama madaraka hawaheshimu wananchi, hawamjui mzee, hawamjui kijana, hawamjui shekhe, hawamjui pasta. Kwa hivyo ni masikitiko yetu makubwa sana. Na hili jambo si la kuambiwa serikali, lazima hii serikali iwe yajua na inafanya kwa kusudi, si kwamba ni kitu imetokea ni accidental. Hii tunaweza kusema ni intentionally, yani makasdan kufanya hii kuteswa watu, na imekuwa muda mrefu sana sasa hii yafanywa zaidi ya mwaka na zaidi sasa hivi, na hakuna jambo lolote ambalo wametuambia katika kufanya kwao kwamba kuna jambo geni umelipata la hatari, ni hili tumeshika ndio tukaweka hii. Kwa hivyo lazima hata kama serikali ina mambo ya security, lazima kwa kuna measures, yani kuna zipimo fulani uzifanya na ukujua hapa umefikia mahala, na kama hawawezi kutuelezea watuoneshe pia kufanywa ile roadblock kuwekwa pale Sabaki kwamba kuna ABC tumepata, lakini mpaka sasa hatujaona jambo lolote lilipata. Hakuna gaidi hata mmoja alioshikwa hapo mpaka sasa. Kwa hivyo la kusema sisi ni kwamba serikali lazima itoe shikio lake, isikize sisi wananchi kilio chetu, kwa sababu mwananchi ndio kusema. Ili vurugu lote la Kenya lilongia sahihi mambo ya Gen Z ni wananchi. Kwa hivyo si jeshi wala si wabunge, lakini wananchi ndio kusema. Kwa hivyo tuwapa nafasi kwamba lazima wafikirie. La mwisho langu kabisa kwamba pasipoti pia mpaka sasa, licha ya kwamba kuna utandawazi na mambo digital, lakini still pasipoti pia imekuwa changamoto pia kupata, hususan majina yakiandikwa Ali na Salim na Fatma na Amina, pia imekuwa matatizo makubwa. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.